Vipi mpenzi mtazamaji wa EPA TV popote ulipo, natumai wewe ni mzima wa afya kabisa. E bwana, mimi leo nakusogezea moja kati ya mastaa ambao tunao katika mkoa wetu wa Kigoma ambao mnawafahamu, na pia moja kati ya wasanii hao ni Jackson wa Kizazi Kipya ambaye mimi nimekusogelea siku ya leo, ambaye utakwenda kusikia mambo mengi kutoka kwake katika masaa yetu haya ambayo tunayo. E bwana, mimi ni M nikiwa kwenye mikrofoni na nyuma ya kamera si mwingine ni G. Vipi hali kaka?
Poa.
Uko freshi?
Sure.
Naona umependeza.
Asante.
Bwana, gharama hapo umekula shilingi ngapi?
Hamna bwana, anajua kinyozi.
Anajua kinyozi? Kivipi sasa wakati wewe ndio kichwa chako kinaguswa au mkataba mmeingia na kinyozi?
Sasa si unajua kupendeza lazima uwepo na mkataba na kinyozi mwenyewe ndo anajua ni ya shilingi ngapi.
Sawa. Sawa, na pia ningetamani kujua kitu kimoja ambacho ni skendo ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii kwamba wewe ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wamepokelewa vizuri katika mkoa wetu wa Kigoma, lakini imekuja kustaajabisha sana kulingana na tukio ambalo umelifanya kwenda kufungua bucha la nguruwe, alafu pia wewe mwenyewe tena ndo muhusika. Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Na jambo la kwanza niulize, nilivyoingia kwenye sanaa nilikuwa natafuta nini? Kupokelewa vizuri, pesa, views, shabiki.
Ndio.
Nikuulize wewe, naomba unijibu hili.
Yawezekana ulikuwa tafuta vyote.
Niliingia kwenye sanaa nilikuwa natafuta nini?
Vivyo vyote ulivyovisema inawezekana.
Kipi kikubwa zaidi?
Mimi sijajua, unajua kila mtu na malengo yake.
Sawa. Kwenye sanaa bwana, niliingia nilikuwa natafuta pesa.
Ndio.
Nilikuwa natafuta hela. Na hela kweli nilizipata. Na baada ya kupata hela lazima ni muda sasa watu tufungue baadhi ya business. Na ukiangalia vizuri, mimi bwana si mdharau kazi, na siku zote husema mdharau kazi hufa maskini. Sasa mimi kwenye hali yangu ya kuishi, nimeanza sanaa nilikuwa najipodoaga mimi. Nilikuwa najipaka vitu fulani hivi vichafu usoni. Hebu imagine mimi kupaka vitu vichafu usoni ilikuwa kwa sababu ya nini? Natafuta pesa. Kwa hiyo leo nikisema naanza kuuza nguruwe, nafungua bucha au nafungua genge la nguruwe, nawauzia wanangu kula nguruwe au nyama yoyote ile ya mbuzi, ya ng'ombe, nguruwe. Mimi sioni kama inaweza
Ijabisha watu.
ikawastabisha watu, sorry kwa hapo. Sidhani kama inaweza ikawa hivyo, kwa sababu najua kwa yote ilikuwa ni mbinu ya kufanyaje utafutaji wa hela pia. Sasa hapo nilikuwa natafuta pesa. Na kwa kuwa nilikuwa natafuta pesa, sioni kama kuna tatizo, bali nafanya kile ambacho mimi natakiwa kukifanya. Mfano, unajua bwana, majina yetu haya ni yana uwezo wa kutupatia fursa. Ukiwa una jina ni fursa ya wewe kuweza kufanya vitu vingine, kufanya hatua nyingine. Lakini usifanye jina lako likashindwa kukupa fursa ya kufanya japo hata tu biashara fulani, jambo fulani. Kwa hiyo ni vizuri majina yetu haya yana uwezo na vile yaishaenda. Kwa hiyo ni muda sasa wa sisi pia kufungua business tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi kukaa zangu pale na choma zangu nyama sioni ubaya.
Okay.
Mimi sioni ubaya kwa upande wangu, japo mashabiki zangu wataona vibaya, lakini yupo waliofanya wengi tofauti yangu mimi, kama Shishi Food alifungua Shishi Food na alikuwa anauza peke yake. Na Clam Vevo na ICM na yeye pia alikuwa najua amefungua duka la simu. Ukienda kule dukani unamkuta yupo anauza duka, anauza zile simu zake. Kwa hiyo amefungua nani na hisi ni wengi ambao walifungua biashara zao. Ina maana jina zetu hizi uwezo wa kutupa fursa kufanya hatua nyingine. Kwa hiyo hao wote walifanya hivyo. Sasa wale wana mauwezo zao, alifungua zake duka la simu. Mimi sina uwezo wa duka la simu. Sina zangu mdhamini wa kunipa duka la simu. Kwa hiyo mimi uwezo wangu ni kufungua nyama zile. Siwezi kosa mimi kuziuza, lazima niziuze. Hata shabiki yangu anasikia raha anapona mimi namuuzia nyama. Kwa hiyo lazima kidogo anasikia raha wakati mwingine. Na ukizingatia nyama zangu zile hazilali. Nikishaka pale zinaisha.
Au zinaisha kulingana na jinsi ambavyo jina lako lilivyo.
Mimi naona washabiki zangu wanakuja, kwa hiyo wanasikia raha mimi ninavyowachomea nyama wanakula. Ni kama hii mifano leo kuambia, ukienda dukani kule unamkuta Clamvevo ndo anauza simu. Si anauza simu, ule ana uwezo wa wa kurangua simu. Sasa mimi sina zangu uwezo wa kurangua simu, mimi uwezo wangu ni ule wa nyama. Unakuta Shishi Food na yeye pia ana uwezo wa kuweka mgahawa mkubwa. Sasa mimi sina zangu ile uwezo wa kuweka kile kimgahawa kikubwa, mimi uwezo wangu ni nyama ile. Kwa hiyo jina yetu hii ina uwezo wa kutupa fursa la kufanya baadhi ya biashara. Kwa tusikae, mimi naambia watu tutoke magetoni, tusikae sana magetoni jamani. Unajua brandi, tukisema tukae brandi, mimi nawekaje brandi alafu nakaa ndani sitafuti pesa. Nasubiri eti brandi nikitoka sijui brandi yangu sijui nini. Hivi brandi na kutafuta pesa kipi kizuri? Una brandi ukiwa na hela. Sasa usijifanye kuwa una brandi wakati hela huna. Na sio vizuri. Na ndio maana nashauria wasanii wenzangu kwa tutoke magetoni, tutafute pesa. Maana hata zile hela ndo zitanifanya mimi nikaingia studio, zitanifanya nikamlipa producer ama meneja tunaowategemea ni wa muda sana hawa. Muda wote wataisha. Sasa meneja akifa na wewe naye pia msanii unakufa? Hapana bwana, kwa hiyo tutafute pesa ili mradi kazi zetu ziendelee pia.
Okay. Sawa, na labda tungetamani kujua kitu kimoja kulingana na hii biashara ambayo umejikita nayo ya uuzaji wa nyama ya nguruwe. Ndio mara ya kwanza unaifanya au kabla ya kupata jina ndio biashara yako pendwa ulikuwa unapenda kuifanya?
Ni kweli mimi ilikuwa biashara yangu muda sana. Nilikuwa napenda sana kuuzia watu nyama. Nauzia watu nyama. Mimi bwana sikuwa nataka kuuzia watu bia, sijui mapombe nini. Mimi sitaki hivi. Sitaki kufundisha watu ulevi. Mimi kwanza ni mlaji mzuri sana wa nyama. Napenda sana kula nyama. Kwa hiyo nataka tuambukizane furaha vile nilivyoambukiza furaha kwenye swala la comedy. Hivyo basi ni tuambukizane furaha, maana si ugonjwa kwenye swala la ulaji wa nyama. Kwa hiyo mimi nikaona si mbaya endapo kama nikifungua ile kigawa changu cha uchomaji wa nyama. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nacho muda sana. Nilikuwa nafanya toka bado sijajikita kwenye sanaa, nilikuwa nafanya hivyo.
Sawa, na pia tungetamani kujua kitu kimoja, maana malalamiko yamekuwa ni mengi. Yamekuwa ni mengi kudai kwamba movie hazitoki, kazi hazionekani, why? Hii inakaaje au tatizo umeamua uache kazi yako au ujibezi tena na swala la soko yako ya nani ya kuuza nyama? Kwa nini movie zinakuwa hazipatikani mara kwa mara kwako?
Mi bwana na changamoto kidogo. Changamoto iliyopo nimefelishwa na maproducer. Producer zangu kidogo wamenifelisha sana. Mi bwana niko na mkataba na Eli. Eli tupo naye mkataba wa muda wa mwaka mzima tufanye kazi. Lakini sasa Eli anakuwa na yumba kidogo, anakuwa mara Kigoma mara wapi, mara Kigoma mara wapi. Sasa anakosa ule muda wa kufanya tuingie location. Sasa hiyo ndo changamoto kubwa nilionayo. Lakini licha ya hicho kuna movie ambayo ipo na nafikiri soon tu hapa nitaiachia, maana kwenye store zangu kuna zile movie ambazo nilikuwa nazo, nilikuwa nazihifadhi. Kwa hiyo soon tu ninaweza nikaiachia. Sio swala la kusema kwa zile nyama ndo zinanifanya mimi kuwa busy ya kutokufanya kazi yangu ya sanaa, hapana. Hapana. Kule pia nafanya, lakini huku pia nafanya. Kwa hiyo kote nipo. Sidhani kama ni zile nyama ndo ambazo zinaweza zikafanya mimi nikawa busy zaidi, hapana. Sio hivyo.
Sawa. Na pia kuna hii changamoto au huu mzozo ambao pia umejitokeza, hizi award ambazo zimetangazwa wakidai kwamba kuna makomediani na watu wengine wengine. Je, kwa nafasi ya comedian labda tupate kitu kutoka kwako, tutarajie kitu gani ambacho labda unaweza kutupa kama kutupa labda kwa mashabiki zako, unawapa kitu gani ambacho wategemee kutoka kwako zidi hizi tunzo ambazo zimetangazwa?
Mi bwana, mambo ya kuwadia tunzo mi mara nyingi sio shabiki sana wa kuingia kwenye swala kama hilo. Yaani mi sio mpendelevu wa kuwadia tunzo za hapa, hapana. Yaani nisiwe mnafiki, niseme tu kweli. Mi bwana sio mpendelevu sana wa kuwadia tunzo za hapa kwa sababu wapo watoto wanaowadia. Kwa hiyo mimi sipo tena kwenye hizo za kuwadia tunzo za hapa sasa, maana si hazijawahi kunibariki, yani niseme kweli. Sisemi wanaozitoa kwamba wanakosea, hapana. Ni sawa wanachochea vipaji, lakini mimi siingii sana, yani sijikiti sana kwenye hilo swala kwa sababu mimi yani kiukweli sio shabiki, yani niseme hivyo tu.
Okay. Ya, labda watu wanadai kwamba wanasema kwamba eti amna ameamua labda kujiachia au kutokushiriki kwenye tunzo, kuona labda upinzani umekuwa ni mkubwa na madogo anakuja vizuri, labda anaona kama vile hana nafasi, anapigwa chini, au tatizo ni nini? Labda kwa namna moja au nyingine ujaribu kucorrect hapo.
Mimi siwezi kujua, na ukisema upinzani hivi niambie kwanza nani ambaye alifanya movie yenye kuzidi Facebook hapa ambaye ni mpinzani wangu?
Sijajua.
Maana unajua ukisema hujajua hapo unajua. Hivi movie gani ambayo kweli ilienda kuishinda Facebook? Movie gani ambayo ilienda kuishinda Mkimbizi? Sasa hebu niambie, huu upinzani unatokana na nini? Mimi sijawahi kuona mtu movie yake kaenda sana. Labda nimsikie mtu mmoja tu ule movie yake ya Ngela Chibele alikuwa anaitwa ni nani? Elocho. Alifanya ile Ngela Chibele. Labda kidogo ndo nimesikia kidogo hiyo movie ikawa imeenda. Lakini mimi sioni na ma comedian wote hapa sijawahi kuona movie ambao waliitoa ikaenda sana. Sijawahi kuiona. Dhidi tu na ma comedian TikTok. Sijui hao wanaenda sana TikTok. TikTok, sijui Facebook, hata Facebook wenyewe bado sana. Labda zile TikTok zile za sasa huko ndo kuna mashindano au? Sasa mimi sijawahi kuona movie ambayo inaenda sana. Wao wenyewe wanapewa tunzo, na ndio maana nimesema siwezi kujikita sana masuala ya tunzo. Tunzo nyingi sana hapa zinatoka kwa ujuano. Unajua nyinyi mabesti nini na wengine wanaonga hela. Sasa mimi naendaje kuonga mtu hela huku nipewe tu kile kimbao mbao sijui mfano au nipewe kioo niende nikiweke ndani nitafute zile hela ningewalisha wanangu mimi nikaenda kumpe kwa sababu anipe kioo ya kuweka ndani. Mimi kwangu haiwezekani hiyo. Mimi bwana siwezi kufanya hiyo biashara. Wao wanafanya hiyo biashara kwa sababu si wanatafuta zile kiki, zile jina, na ukiangalia hakuna upinzani. Mimi sioni comedian ambaye anapinzana na mimi. Simuoni yuko wapi sasa? Maana tukienda mfano wao wote watoto wanaofanya hizi comedian wanaiga kwangu. Sasa upinzani uko wapi? Siku zote nawaambiaga kuwa mti mzuri au mti wenye matunda unapigwa nini? Unapigwa mawe. Na mimi ningekuwa nafanya vibaya mimi nisingepata mtu wa kuniiga, ina maana malarumodo wale. Umeona? Nisingepata mtu wa kuniiga, lakini kwa sababu mimi nafanya vizuri na ndio maana unaona madogo wanaendelea. Hata wengine unasikia tuliona ingine yako inaitwa hivi. Sasa mimi na hiyo mbona sijawahi kuifanya. Kwa hiyo kwa sababu mimi nishajua kwamba huyu atakuwa ni dogo fulani, huyu anatumia style yangu na watu washazoea kwenye style yangu, wanajua ni mimi. Unaona? Kwa ni hivyo, sioni jipya, maana sioni kama kuna watu wanajipya hapa, sioni. Hakuna comedian ambaye ana kipya. Sioni. Wangekuwa wana vipya, wangekuwa wanafanya style zao wao kama wao. Lakini hakuna kipya hapa kinachofanyika.
Sawa. Na okay.
Hakuna upinzani.
Sawa na
Ndio maana umeona nimepoa na comedian zimefanyaje?
zimepoa. Hey bwana.
Labda zimechachamaa huko ma TikTok sawa, lakini ukiona nimeanza kuangusha zigo tena ndio utaona wengine tena wanaanza.
Tutumua. Okay. Sawa, na pia kuna story ambayo imejitokeza hapa katikati kudai kwamba moja kati ya madirekta kutoka Dar es Salaam walikufata na watu wangetamani kujua ilikuwa issue ilikuwa inahusiana na nini mpaka atoke Dar es Salaam kukufata huku Kigoma ulipo kwa sasa.
Hiyo ndo kazi sasa. Ukisikia hizo ndo kazi zenyewe. Kweli nimefuatwa na madirector kutoka Dar es Salaam wanaofanya tamthilia ya Tufani na Uba. Kwa wale walinifuata, tulianza kuzungumza nao kama utani. Mimi nikaanza kuona labda ni watoto wa mjini wale wale hapa. Ana yako siku moja tutakuja tufanye kazi. Nasema siamini. Lakini ilifikia hatua wakaniambia bwana tushakuwa njiani na suni tutakuwa Kigoma. Sema watu wako serious, basi nikavunga. Baada ya hapo wakaniandikia tena, mwanangu tushakuwa wapi? Makere. Kama una uwezo njoo Makere. Nikasema mimi siji huko, sasa nilifikiri si watu tu wa kawaida. Watoto wa mjini asije akanipiga huko. Nikamwambia bwana mimi Makere siji. Wakaniuliza kwani uko wapi? Nikamwambia bwana niko kambini. Akasema kambini tena eti eh. Sasa wakasema bwana sisi kambini haturuhusiwi. Haturuhusiwi kuingia kambini. Kasema sawa, kama hamruhusiwi kuingia kambini basi mimi siji huko. Lakini baadaye nikasikia bwana tushakuwa kambini. Kwa hiyo mliamua kuja eh. Nikamwambia niko zangu ofisini, sehemu zangu zile za kuchoma nyama. Wakaja kule wakanifuata kule. Walivyonifuata pale wakaniungisha kwanza mishikaki 10,000. Nikasema jamaa hapo serious. Wakakaa wakapiga mishikaki, baada ya hiyo kupiga mishikaki ndo wakaniambia wanangu tuongee sasa. Wakaanza kuniambia bwana, tuliona vitu vyako kwenye YouTube, tulisearch YouTube yako, Tukaona uko vizuri, kwa hiyo tunakuomba uingie kwenye tamthilia yetu. Tamthilia tena eti tulisha kuangalia muda sana na tunahitaji utakachokifanya kwenye hiyo tamthilia uongee Kibembe na Kiswahili cha Kikongo. Hicho tu ndo tunachotaka. Yaani vile vile unavyoigiza wewe ndo tunataka utufanyie hivyo hivyo.
Ndio.
Kaona kama ni sijui idhali, sijui tuseme hivyo. Sema sasa hizi ndo kazi zenyewe.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutarajie kitu gani dhidi ya madirekta ambao wamekufuata kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Kigoma?
Baada hapo tuliingia kazi tukafanya mkataba. Tukapewa zigo. Tukapewa zigo, baadaye wakasema bwana, hii kazi tunapenda tuifanyie hapa kambini, lakini kwa hali ya hapa inakuwa ni ngumu, maana tuna vyombo vingi, na kweli walikuwa na vyombo vingi. Sasa ilikuwa ni ngumu, ingeleta jao hapa. Ila kuna sini tulizifanya. Kwa hiyo mimi nikamwambia hapana, mimi si mwenyeji, leteni tutajua tunafanyaje. Nikiwa mimi tu tunashuti, watu watajua ni mimi, maana washanizoea. Basi sawa, haina shida. Wakaleta vyombo lakini hawakuleta vyote. Kwa hiyo tulifanya sini zimoja hapa na zingine tukatoka nani nje ya kambi. Tulienda kufanyia nani Nyamidao na Mvugwe huko. Ndio tulienda kufanyia hizo sini. Kwa hiyo kwenye hiyo tamthilia mimi mwenyewe binafsi na sini 10 ambazo nimefanya mle.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli nimeshukuru Mungu sana, maana ni vitu ambavyo sisi tulikuwa tunatarajia sana. Kumbe hizi kazi zetu tunazozifanya ni wape tu watu kwamba tusidharau, kwa sababu hizi tunazozifanya ni kubwa ambazo zinatufanya sisi tuende mbali zaidi na zaidi. Tunaweza tukaona labda ni vidogo tunavyofanya, lakini kumbe ni vikubwa kwa upande mwingine. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa sitegemei kama hili jambo linaweza likawa hivi. Walivyokuja tu nilizani kwa ni utani, lakini kiukweli nimeshukuru Mungu sana. Hiyo ilinipa nguvu ya kusema nikiendelea kupambana naweza nikafanya mengi zaidi na zaidi. Na kuna mahadi tuliahidiana, yawezekana naweza nikawa moja kwa moja kwenye ile kampuni yao. Kama walivyoona uchezaji wangu, maana walinitesti kule, wakasema bwana uko vizuri. Walivyoanza kutumia meneja zao wao na wao pia, maana huku iliyotumwa huku ni production, lakini meneja ilikuwa ni DSTV sijui na nini. Walivyowatumia vile viklipo vile vi band za scene, walivyoangalia kule walisema huyu jamaa ikiwezekana tunaweza tukafanya naye moja kwa moja, ili tufanye naye mkataba. Kwa hiyo wengi walianza kuniambia mimi si stahili kukaa huku, niende kule. Kasema hapana, kitakachonifanya nitoke huku niende ni hiyo hiyo movie. Kwa hiyo nyie fanyeni kwanza hiyo, ikiisha hiyo ndio tutafanya mkataba wa mimi kwenda.
Sawa. Na labda pia tungetamani kujua aina ya movie ambayo labda ilikupa kibali au ilikutangaza moja kwa moja wewe kukutoa hapa na kwenda kufanya kazi huko kwa hao wakurugenzi au wakubwa ambao wametutangulia. Ni movie yako ipi ambayo ilikutambulisha labda?
Mimi siwezi kujua maana wao waliangalia, walisema walifanya research kwenye YouTube. Sasa sikujua waliangalia ipi. Yawezekana waliangalia zote au kwa hiyo hapo siwezi kujua. Maana mimi sioni kama kuna movie ambayo sio nzuri. Mimi naona zote ni nzuri.
Ziko sawa.
Au unaonaje ukiangalia?
Ya, kwa namna moja au nyingine unajua kuna, sio kwamba siwezi kukwambia eti mbaya, lakini kuna kile kitu ambacho nasikia hii hapa licha kwamba zote ni nzuri lakini hii hapa ni ya kizazi zaidi.
Niambie mbaya wewe unayotaka zaidi nani? Mi zote tunazifanya. Kwa hiyo utunzi nafanya mimi.
Ndio.
Kwa hiyo najua hiki ninachokitunga mimi kina uondo fulani, afu nikifanya hivi kitakuwa utamu zaidi. Kwa hiyo mimi naona kama zote ni nzuri. Labda wao ndo wameangalia, wamefanya research zao wakajua kwamba hii bora isiyo bora.
Sawa. Na labda tungetamani kujua kitu kimoja ambacho mlikifanya. Je, ni movie mpya au ni movie ambayo tayari ilikuwa ishachezwa mpaka sasa bado inarushwa kwenye DSTV, au ni movie tu ambayo ndio inataka sasa kurushwa kwenye DSTV ambayo wewe umekwenda kuiperform?
Pale kama nilivyowasikia wale, kuna tumefanya aina mbili pale. Kuna moja ambayo ishachezwa, yani inaendelea kuchezwa kule. Kwa hiyo wanakuja kufanya ujazo wa zile sini ambazo zilikuwa zimebaki za mtu Mkongo sijui anaongea Kiruga hivyo. Na kuna nyingine sasa mpya inaitwa sijui nini from Congo. Kwa hiyo hiyo ndo mpya imeanzia kwenye ukimbizi ukimbizi hivi vitu kama hivyo.
Sawa, au nitoe kwanza hii kauli ambayo imesemwa na watu wengi, Bembe to the world inaenda to the world kweli?
Ndiyo maana tulianza muda hiyo.
Ndio.
Hiyo sie Bembe to the World tumeianza muda sana.
Ila wao pia walisema walimuona Founder, wamemuona sijui Nyago, walitaja nani? Waliwataja na hisi ni hao.
Ndio.
Lakini pia walisema ni wapendelevu na wafuatiliaji wazuri wa kazi zetu huku Kempo.
Ndio.
Walisema hivyo wenyewe.
Okay.
Kwa wanafuatilia sana vipaji vya hapa. Kwa hiyo leo atakuwa mimi, kesho anaweza akawa mwingine.
Sawa. Sawa, ikatokea sasa ndo amekuhamisha moja kwa moja, anakuambia kwamba bwana, toka hapo kambini ulipo na twende Dar es Salaam. Je, ndo mwisho wa Kimbizi au bado utafanya kitu gani kingine?
Kwanza mimi sio mgeni wa Dar es Salaam. Mimi nilifika kabla ya wao hata kuja. Maana nilianza kufanya kolabo zangu huko mwenyewe. Umeona eh? Kwa hiyo kule mimi sio mgeni sana na siwezi kusema kwa lile jiji sijui nalitaka sana, hapana. Mimi najua material yanatoka hapa.
Ndio.
Babu, hapa kuna material. Kwa hiyo ukifanyia kazi hapa nguvu unazo.
Okay.
Umeona wewe mtu imagine mtu atoke kule aje akufuate wewe hapa. Ina maana kashaona kwanza hapa kuna material mazuri. Sasa sio ndo anitoe hapa tena ni bwana, kunahitajika kazi ya mimi nende nikafanyie kule, nenda kufanya kazi na narudi. Bwana, kuna kazi inahitajika uifanyie huko, nishaandaa mazingira, njooni tunafanya. Lakini mambo ya kwenda kuishi kule, bwana, mimi na familia bwana.
Okay.
Sasa hii familia naiachaje?
Yawezekana labda nataka unyanyuke na familia nzima.
Hamna bwana, sasa tunaenda niache ukimbizi? Ah, sio kweli. Kimbizi una raha.
Bwana, mimi niseme nimependa sana, na kwenye kumalizia ningetamani utoe neno moja kwa mashabiki zako ambao hivi soon wanatakiwa kuona kitu kipya kutoka DSTV ambao wamekuja kushirikisha hivi karibuni. Unawapa neno gani?
Kwanza niwaambie bwana, tulichokuwa tunakitafuta ndo hichi kimeanza kuja. Kwa hiyo niwashukuru kwa pale ambapo mmeniwezesha mimi. Maana nyinyi ndo mabosi wangu, mmenifanya niende juu zaidi. Mmenifanya watu wengine waanze kuniona na kunitagi kwenye mapeji zangu. Kwa hiyo ni waombeni mashabiki zangu, tukae tayari kiukweli kuweza kufuatilia kitu hicho ambacho tumefanya shirikisho pamoja na ndugu zetu. Hivyo niwaombe pia usiondoke kwenye chaneli yangu, endelea kukaa, kuwa mvumilivu. Kwa hiyo mambo mazuri siku zote nawaambiaga yatakagi haraka. Naamini tu hilo jambo litakuja soon. Haya, kwa hiyo ndio hicho.
Sawa, mimi niseme kwamba asante sana. Bwana, huyo ni Jackson wa Kizazi Kipya ambaye tumekwenda kupigania mastori. Nadhani umesikia mambo mengi sana. Bwana, hii ni EPA TV na mimi nikiwa nimeshika zangu microphone yangu hapa, mimi ni M na ananifanya mimi nizidi kung'aa si mwingine ni G Director. Asante.